Hamujambo Wakenya wenzangu, kwa jina naitwa Opuk Ochalorry Dan-ji Wuod Alego. Basi ningependa kujulisha Wakenya wenzangu ya kwamba ndoa ni kitu takatifu ambaye mwanzilisi wake ni Mungu Mwenyezi ambaye ametuumba na akatupenda sana ili tuweze kuwa wawili ambao wanaanzisha familia. Lakini katika hii ndoa ni upendo na ni mapenzi tu Mungu ambaye alitupea ili tuweze kupendana, ili tuweze kusaidiana, kwa sababu mwanaume hawezi peke yake na mwanamke pia hawezi peke yake. Lazima tuishi wawili ndio tuweze kupendana na tuweze kujenga familia. Lakini mapenzi ikitoka, upendo ikipungua, mwanaume mwenzangu ama mwanamke, tafadhali ondoka katika hilo ndoa, manake utakatalia katika hii ndoa na kwa sababu ati uko na watoto, na baadaye mwishowe hata utakufa. Manake utakufa, utauawa, baadaye ukishauawa watoto bado watabaki mayatima. Ndugu zangu wapendwa wa Kenya, tuheshimu ndoa. Ndoa ni kitu takatifu ambaye mwanzilisi wake ni Mungu, na Mungu anatupenda sana. Ndiposa akasema tupendane. Ndiposa sasa kama tunapendana na tunaishi kwa upendo, hiyo upendo wacha idumu. Lakini upendo ikipungua, mapenzi imeisha, imebaki ni ugomvi, na kila siku ni makosa, unaona makosa yangu, mimi naona makosa yako, tafadhali tuachane. Lakini ndugu mwenzangu ama mwanadada, hapana ua mwenzako. Maanake ukiua mwenzako utabaki na mapepo ambayo itakusumbua katika maishani mwako yote, na hata hakuna faida yenye utapata. Maanake kwa mfano sasa, ukiua bwanako utaenda gerezani. Ukiponyoka kwenda gerezani, bado ni mapepo itakufuata kwa sababu umeua baba ya watoto wako. Ama umeua mama ya watoto wako. Basi utabaki ukiwa umechukiwa na hata hao watoto pia, kwa sababu uliua baba yao. Na utabaki unachukiwa na hata mama utabaki unachukiwa na watoto kwa sababu uliua mama yao. Kwa hivyo tuepuke mauaji ya ndoa. Ukiona mapenzi imepungua, ondoka pole pole, kwa sababu hata saizi ukidharauliwa, kuna mwenye anakupenda ambaye akikuona unapita anakutamani. Uhusiano itaanza hapo na bado muweze kuishi na maisha mazuri bila kulete mapepo katika ndoa na hata familia. Mungu aweze kuwabariki katika hayo machache. Mungu anawapenda sana wapenzi wa ndoa. Mubarikiwe sana.